Stop speaking.
I'm giving you a chance, sweetie.
Marvel Entertainment wameachia trailer ya Venom na hii imepewa jina la Venom The Last Dance, ila sijajua kwa nini wamesema ni dance ya mwisho. Japo ukisikiza trailer vizuri, mwanzo kabisa anasikika Venom akimwambia Eddie ya kwamba my home has found us, na hii ndo concept nzima ya Venom The Last Dance. Karibu sana, mimi naitwa Snash. Kazi yangu ni moja tu, kuvunja vunja hii trailer na kukuwekea katika mpangilio ambao utapata kuelewa ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea pale Oktoba movie itakapoachiwa rasmi. Ili kuweza kuelewa kuhusiana na Venom The Last Dance, lazima uwe ni mtu ambaye umeangalia Spider-Man No Way Home na ile post credit scene umeielewa vizuri sana, kwa sababu baada ya kuwa Doctor Strange amefanya ile spell katika Spider-Man No Way Home, aliweza kumtoa Eddie katika universe yake na kumpeleka katika universe nyingine, lakini pia akafanikiwa Eddie kurudi katika universe yake ambayo ni Venom Universe. Ila sasa aliacha symbiote pale wakati yupo bar, na katika ile bar alionekana kwamba amevaa shati fulani hivi ya beach na kofia imeandikwa Mexico akiwa na bartender. Yule bartender ni actor anaitwa Christopher Fernandez. Baada ya kuwa amerudi katika universe yake akamwacha yule bartender pale. Ila sasa huko katika universe nyingine ambayo amerudi, Eddie anaonekana amevaa shati lile lile na yupo mtaani anatembea, lakini pia tunaonyeshwa katika bar ile ile anaonekana mtu ambaye sio bartender, japo katika ile universe nyingine alikuwa ni bartender, hapa anaonekana ni mtu ambaye amekwenda kuhudumiwa, ila nywele amezifungua. Ni actor yule yule Christopher Fernandez, nywele amezifungua na amevaa shati lile lile ambalo amevaa katika yule universe nyingine. Na ile symbiote ambayo aliacha pale Eddie anataka kumgusa, bahati mbaya anatokea Chiwetel Ejiofor. Huyu ni actor ambaye katika Marvel Universe anajulikana kama Mordo katika movie ya Doctor Strange, ila hapa ni military amekuja na kuchukua yule symbiote. Na katika upande wa Eddie anaonekana akiingia katika warehouse moja ambapo huko anapigana na watu, ila nimegundua kitu kwenye yale mapigano kwamba Eddie na Venom sasa hivi wamemechi sana. Imefikia time kwenye mapigano sio Venom peke yake ambaye anapigana, kuna time ambayo Venom anamtoa Eddie na kumrusha Eddie, anapiga teke na Venom anarudi katika nafasi yake. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, kunaonekana kwamba kuna base moja ya wanajeshi ambayo hiyo imetega kamera muda wote na kumwangalia Eddie na matukio yake, kwa sababu Eddie anaonekana anatembea mtaani akiwa amevaa shati yake ile ile ya beach, huku katika cameras pia anaonekana amevaa shati ile ile ya beach. Kwa hiyo muda wote walikuwa wanamwangalia, na hiyo ndo base ambayo anatokea yule Chiwetel Ejiofor. Na kunaonyeshwa kwamba baadaye wakapata nafasi ya kumkimbiza, ambapo kuna timu ya military ilimkimbiza Eddie kwenye kiwango kikubwa sana, ikafikia time akaingia hadi baharini. Ila nimegundua ya kwamba safari hii kuna device ambayo wametengeneza, ni device ambayo ina uwezo wa kuweza kumpiga ama kumseize Venom, kwa sababu ukiangalia vizuri ndani ya maji pale kuna time ambayo Venom alipigwa hiyo kama vile shoti fulani vya akasizi kabisa. Kwa hiyo Eddie akawa anapambana peke yake kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Na hii inamaanisha kwamba hii ni timu ya military ambayo imefanya experience muda mrefu sana kuhusiana na hawa symbiote, kwa sababu kama ameweza kutengeneza device ambayo ina uwezo wa kumseize Venom sio poa hata kidogo, kwa sababu kuna time ambayo inasikika kabisa kwamba Eddie mwenyewe ameogopa. Just imagine baada ya kuwa ile battle ya ndani ya maji imeisha, Eddie anaonekana ametoka anatembea, anasikika kabisa akimwambia Venom ya kwamba we may not make it out alive buddy.
You may not make it out of this alive, buddy.
Lakini pia Eddie hakuishia hapo, kwa sababu pia alimwambia Venom ya kwamba there has to be a reason they are after us.
There has to be a reason they're after us.
Ili kuangalia video hii mpaka mwisho, download application ya Cassandra sasa hivi ambayo inapatikana katika Play Store na App Store. Nenda chagua package yako ya wiki shilingi 3000, package ya mwezi shilingi 10,000 na package ya miezi 6 shilingi 35,000 ya Kitanzania. Utapata nafasi ya kuangalia video hii mwanzo mwisho na video nyingine kwa kujiachia kabisa.